Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Harmonize. Mashabiki wamemfuata Harmonize kwenye page yake ya Instagram baada ya kuwa ameposti video moja safi kabisa akielekea mazoezini kwenda kucheza golf. Mashabiki wengi wamekuja wakaanza kumwambia Harmonize, wewe unapenda kiki sana. Wengine wanasema kwamba unapenda kutrend kwa sababu siku ya jana Zani Kapteni aliweza kusogezea ile taarifa kwamba yule RUSHAYNA aliyekuwa mke mdogo wa Haji Manara aliweza kuonekana pale Konde Village pale kwa Harmonize akicheza basketball, akiwa anacheza pale kwa Harmonize pale nyumbani kwake. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli, mambo yalikuwa ni mengi kwa sababu kama da inaonekana Harmonize alikuwa anammezea mate huyu dada, lakini wengine wanaamini kwamba Harmonize anapenda kiki kwa sababu ameona yule mwanamke asivi ndio mtu ambaye ana trend sana, ikabidi amchukue amsogeze kwake pale ili aweze kuongelewa zaidi na zaidi na zaidi. Unajua mbona ghafla sana hivi yani, ndo kwanza tu siku kama tatu hivi, bado issue iko kwenye trending sana. Harmonize anapita na yule mwanamke, afu yule mwanamke anakuja amevaa na t-shirt imeandikwa Konde Boy. Kwa hiyo unaona kabisa ni kama kiki fulani hivi wameamua kuitengeneza. Unajua sometimes biashara hii siku hizo na watu wanakaa wanafikiria basi tunafanyaje sasa hivi? Nani trend sasa hivi? Nani ongelewa sana? Anaongelewa ni RUSHAYNA. RUSHAYNA nani? Haji Manara. Tukimchukua RUSHAYNA zitakuwa ni fresh. Ikabidi aje pale kwa Harmonize na mambo yakawa kama hayo. Sasa kuna video moja ambayo Harmonize ameweza kuiposti, atakuwekea hapo uweze kuiona, lakini mashabiki wengi wamejitokeza hapa wakimwambia Harmonize, unapenda sana kuongelewa mzee baba. Kwa kulikuwa kuna haja gani ya wewe kumuita huyo mwanamke wakati unajua kwamba ni mke ya mtu, bado mambo bado kwenye mgogoro mzito, lakini sio mke wa mtu, ameshaachana tayari kwa sababu Haji Manara ameshatoa talaka tayari. Manake si mke wa mtu tena yule, yupo single kabisa, yuko single mama, yuko single girl, yuko single ready. Hebu tuangalie kwanza video ambayo Harmonize kuweza kuipost kwenye page yake ya Instagram, alafu tuone pia aliandika nini na wadau wanasema nini kwenye comments baada ya Konde Boy kuwa ameposti hiyo video. Kabla kutoka kwa video, yeye Harmonize alichokiandika kwenye page yake hapa alisema kwamba ni Saturday, akielekea kwenye golf. Kalima Story alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuja hapo kucomment na kusema kwamba bebi wake RUSHAYNA tunakuona kwenye ubora wako. Bebi yake RUSHAYNA tunakuona kwenye ubora wako. Wasema tuachie msanii wetu wewe, sulikimbia kwa kina Juma Lokole, nenda kabisa wewe Kalima Story, usikanyage tena huku. Wasema hata mie nimeona RUSHAYNA kashare Insta story, ila labda wana shoot video. Harmonize anapenda sana kiki, anapenda kuongelewa. Atakuwa amemchukua mwanamke ili aweze kufanya naye kazi, ili aweze kufanya naye kazi. Maana Konde Boy anapenda kiki kweli kweli. Wasema kwamba Konde Bosi Saram. Wasema kwamba bro, hakika utafika mbinguni umezilai kabisa, maana unapenda sana kuongelewa, unapenda kiki. Unataka kutuaminisha kwamba huyu mwanamke naye umemchukua? Mbona ghafla sana mzee baba? Unasema kwamba eti atafika mbinguni amezirai, ila nchi hii wasema, ila wabongo wape picha tu, watamaliza ya kwao. Kwa hiyo Harmonize anataka kutuaminisha RUSHAYNA sasa hivi ni mali yake, au ndo nyie mnakuaga mnawamendea wake za watu mnapoona wameolewa? Kwa hiyo mkiona wameachika basi mnakuwa wa kwanza kujitokeza na kutaka mwachukue wake za watu. Wasema kwamba wakukaya ni nkwila nchakunoa chakikutulila RUSHAYNA linduva lipamba ukaluyangpamba Manara likupambile. Hiki ni Kintwara. Anamwambia wakukaya wa nyumbani, hiyo mali ya Manara imekwenda kweli kweli, inabidi utumie usiache. Wasa kwamba mwaka huu anakuta nyoji.
Jamani, naona hapa Wantwala wamejikusanya kwa Mtwala mwenzao, waanza kuandika vitu ambavyo mimi sielewi ni nini jamani. Ila hiki ni Kibantu, ila Kibantu kigumu kweli kweli. Wasakamata kama sijaelewa, lakini nimeelewa jina la Haji Manara linatosha hivyo hivyo. Wasema kukaya, naona asili ameamua kutembea na wake za watu, ndo amemaanisha hivyo. Wasema upo na mke wa Haji Manara ama aisee, we baba wewe unapenda sana kuongelewa. Wanasema kwamba Konde Boy, usitumie hiyo kiki ili uweze kutrend mzee baba. Fanya mziki wako tu kiroho safi, sio lazima hadi ufanye vitu kama hivyo ambavyo unavifanya kwa kuforce ili uweze kuongelewa mzee. Wasema kwani aisee, wasema naona umeshatembea na mke wa Haji Manara tayari mzee baba. Naamini kabisa msichana wa watu utakuwa umemchana, maana ile mashine yako nilivyoiona kipindi kile cha Paula, basi huyu mtoto wa watu atakuwa umeshamchana chana. Tafikiri bado ni bikira jamani. Wakati mtoto mwanamke wenyewe ni mkubwa, kashazaa na kuzaa, ana watoto wa kutosha, alafu mnasema achana na Konde Boy. Wasema wewe ndio unasikia unabeba mademu za watu, ila Harmonize wewe una roho ngumu sana. Konde Boy mwenye tizi yake wasema kama da bosi, ukifika mbinguni utapewa energy drink upumzike. Umeupiga mwingi sana huku duniani, mara Kajala hatujakaa sawa, fedha kesi hatujasimama hata kutulia vizuri. Oh, mara upo kwa RUSHAYNA. Jamani jamani, au umesikia kwa sababu umesikia kwamba Diamond alitembea na mwanamke ndio maana unataka ujaribu utamu wake. Kwa kweli mzee baba utafika mbinguni ukiwa umechoka kweli kweli. Wasema kwamba Konde, asante sana, umepiga hapo kwenye mshono, harudi mtu Shinyanga, tuna banana hapa hapa Dar es Salaam. Haji Manara naamini Asifa atakuchukia sana kama kweli utakuwa umemdinya huyu mwanamke wake. Wasema kwa kweli wewe ni teacher, yani tena teacher Konde. Kumbe kipindi Sadara anatusumbua sana, wewe ndo ulikuwa nyuma ya pazia. Harmonize, yani kuna mtu sasa hivi wanamkanda na maji ya moto yenye chumvi kali, maskini wa Mungu. Wewe mzee baba nakukubali sana kwa kutembea na trending, uko vizuri sana. Wanasema sasa RUSHAYNA anacheza na nani netball nyumbani kwako? Hapo anacheza na nani hiyo netball nyumbani kwako? Wanasema kwamba da, ila Harmonize umeujua kupiga mwingi kweli kweli. Wanasema kwamba lazima niulize tu jamani, huyu mwanamke inaonekana naye pia anapenda fame. Ndio maana Haji Manara alisema kwamba huyu mwanamke umaarufu utamuua, kwa sababu anaforce kujulikana kwa kasi sana, na mwisho siku wanasema kwamba bitch die for fame. Ashaye kuambiaga Hamisa Mobetto kipindi hiko, Hamisa Mobetto aliambiwa na Diamond kipindi hicho anang'ang'ana sana kuwa na Mondi mara nini kujitangaza kwenye media vitu kama hivyo. Diamond akatweet akasema kwamba a bitch die for fame, kwamba mdangaji hufa kwa umaarufu, anang'ang'ana ili aweze kupata umaarufu. Kwa sababu Konde Boy, hiyo Air Jordan sijaielewa, mbona kama zile za David Sportwear. Mzee baba, mbona kama vile fake kabisa mzee. Wasema let's go my brother, nao utawanyosha na kufundisha jinsi gani ya kujiamini na kufanya kile kilicho akilini mwako. Yaani mzee baba, wewe unafanya kile ambacho unakifikiria kukifanya na si maneno ya watu. Wasema kwamba Konde Boy, kama kweli unatembea na mke wa Haji Manara na wewe ndio chanzo cha Haji Manara kuachana na mke wake, sidhani kama utatoboa mwaka huu mzee baba. Sidhani kama utatoboa mzee baba. Mimi nakutazalisha tu, endelea, lakini utakuja kujutia baadaye bwana. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sio maoni gani wewe komenti yako kwenye mtandao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.